Samsoni, mtu wa nadhiri na nguvu za Mungu. Katika nyakati za giza za Israeli, walipokuwa wakiishi chini ya dhuluma ya Wafilisti, Mungu akamsimamia kijana wa ajabu, Samsoni. Alizaliwa kwa ahadi ya kipekee. Tangu tumboni mwa mama yake, aliwekwa wakfu kwa Mungu kupitia nadhiri ya mnadhiri: asinywe divai, asiguse kitu kilichokufa na asinyoe nywele zake. Nguvu zake hazikuwa za kawaida, zilikuwa ishara ya agano na Mungu. Samsoni alikuwa shujaa asiyeogopa. Simba alimrukia njiani, naye akamrarua kwa mikono yake kama mwanambuzi. Aliposhikwa na majeshi ya Wafilisti, Roho ya Bwana ilimshukia na akawashinda. Nguvu hizo zote zilikuwa si kwa utukufu wake, bali kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Lakini pamoja na nguvu, udhaifu wa moyo ukaonekana. Samsoni akaanza kupuuza nadhiri zake, akivutiwa na wanawake wa kipagani. Hatimaye akamkuta Delila, mwanamke aliyemshawishi kufichua siri ya nguvu zake. Delila akamnyoa nywele zake usiku, agano lake na Mungu likavunjika, roho ya Bwana ikamwacha na Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho, wakamfanya mchekeshaji wa gerezani. Lakini Mungu ni wa rehema. Katika giza la gereza, Samsoni akatubu, akamrudia Bwana kwa moyo wote. Nywele zake zikaanza kuota tena, ishara ya kurejeshwa. Katika sherehe ya miungu yao, Samsoni aliomba, "Ee Bwana, nipe nguvu tena mara moja, nilipe kisasi kwa ajili ya macho yangu." Mungu akamsikia, akasukuma nguzo kuu za hekalu likaporomoka na kuangamiza adui zake pamoja naye. Mafundisho ya kiroho. 1. Nguvu yote hutoka kwa Mungu. Talanta na vipawa vyetu ni zawadi kutoka kwa Bwana, si vya kujivunia. 2. Utakatifu na utii ni nguvu ya kweli. Tulio wa Kristo tukikaa kwenye agano naye, hakuna adui atakayetushinda. 3. Dhambi hutuletea udhaifu. Kupuuza neno la Mungu na kuvunja maagano kunatufanya tukose ulinzi wa kiroho. 4. Mungu ana rehema ya kurejesha. Hata tukianguka, tukitubu kwa moyo wa kweli, Bwana anaweza kutuinua na kutumia maisha yetu tena kwa utukufu wake. 5. Kifo cha kujikana. Kama Samsoni alivyotoa maisha yake kumaliza adui, vivyo hivyo Mkristo anaitwa kuishi maisha ya kujikana kwa ajili ya Kristo, kushinda dhambi na giza. Hatima. Samsoni anatufundisha kuwa nguvu za kweli haziko kwenye misuli, bali katika moyo uliotii na uliowekwa wakfu kwa Mungu. Tunapokaa ndani ya Kristo, tunakuwa zaidi ya washindi.